Huku hali ya ukame ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii. Hali hii inatokana na kukosekana kwa mvua kama vile ilivyotarajiwa mwezi wa tatu na wa nne mwaka huu.
Ni hali ya kutatanisha katika kaunti ya Garrisa kutokana na ukame unaoshuhudiwa kutokana na ukosefu wa mvua. Wakaazi sasa wameshuhudia dalili za hali hii, kwani visima vimeisha maji sasa wakiachwa bila maji ya matumizi. Kamati ya kaunti hii imesema kuwa ukame huu umetokana na kunyauka kwa visima na msongamano wa watu na mifugo ili kupata maji kutoka kwa visima hivi. Mwenyekiti wa kamati hii ambaye pia ni kamishna wa kaunti Boaz Cherutich amewashauri wafugaji kuuza mifugo yao ili kuzuia hasara ya kupoteza mifugo yao wakati huu wa ukame, kwani wanatarajia kuanza mradi wa kulisha mifugo.
Assessment ambaye tumeifanya inaonyesha kwamba idadi ya watu ambao wameathirika kutokana na ukame ni watu 250,000, 250,000 people scattered in all the nine sub-counties.
Cherutich ameongeza kwamba kutokana na ukosefu wa chakula cha kutosha, watoto wenye umri wa miaka 5 wako hatarini, lakini Wizara ya Afya inatoa mpango wa kusaidia watoto hawa.
We have noted quite a number of cases reported in our hospitals. But then the Minister of Health under the nutrition, I mean the department handling nutrition, are providing emergency assistance to support those under 5 years.
Wakazi sasa wanaomba serikali kuingilia kati na kutoa suluhu, kwani hawana maji ya matumizi yao na ya mifugo. Kamati hii sasa imefanya utafiti katika kaunti hii na ikagundua ya kwamba zaidi ya mifugo 3,050 imeanza kuzoroteka kiafya. Wakazi hawa sasa wanataka serikali kuchukua hatua ya dharura ili kukabiliana na hali hii ya ukame. Isabel Mwangi, Runinga ya KU.
Na katika taarifa nyingine, ndege iliyobeba shehena ya dozi 400,000 za chanjo ya korona kutoka